Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Moja kwa moja bila kupoteza wasani na kukaribisha sana katika video ya leo. Mnajua hapa huwa nazungumzia maisha, maendeleo na mafanikio kwa ujumla. Tunapeana fursa, tunapeana maarifa ya namna ambavyo tunaweza tukaishi kwa mafanikio zaidi. Nakukaribisha sana na asante sana kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Ninaamini kabisa kwamba video hii itakukuta ukiwa una hali nzuri ya kiafya ya wewe mwenyewe na maisha yako kila siku. Basi karibu tuweze kupokea ujumbe ambao nimeandaa kuzungumza kwenye siku ya leo. Leo nataka tuongelee swala linalohusu kwamba kwenye maisha unaweza kabisa ukafanya makosa ambayo ukajikuta yanakugharimu maisha yako yote. Kuna makosa ambayo unaweza kuyafanya katika maisha ukajikuta yamekugharimu maisha yako yote. Umeshindwa kufika mahali ukarekebisha ile dosari ambayo uliifanya au ilijitokeza katika maisha yako. Kwa hiyo nitawapa mfano, lakini msisitizo mkubwa ni kwamba kwenye maisha yetu ya kila siku ni lazima tuwe waangalifu sana. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunajiepusha na kufanya makosa yatakayotugharimu maisha yetu yote ya baadaye na kutufanya tukose zile baraka ambazo tungeweza kuzipata kwa sababu tu kuna mahali ambapo tulijikuta tumeenenda kwa namna ambayo sio, na ikatufanya kutuharibia katika hata maisha yetu ya baadaye. Kuna makosa ambayo unaweza ukapata fursa ya kuyarekebisha, yapo, lakini kuna baadhi ya makosa ambayo yanaweza kabisa yakaiharibu baadaye yako, kesho yako katika ujumla wake. Sasa nianze kwa kuwapa huu mfano ambao ndio utakuwa funzo letu la leo. Kuna mtu mmoja ambaye alisoma vizuri, someshwa na wazazi wake wakulima kwa shida, kafanikiwa kusoma, kafaulu, akaweza kwenda mpaka chuo, akasomea masuala ya uhasibu, akahitimu kama mhasibu na kahangaika hangaika kutafuta kazi. Kama ambavyo mnafahamu fursa za kazi huwa sio nyingi sana ukilinganisha na idadi ya watu wanaozihitaji. Kwa hiyo akahangaika katika kutafuta tafuta kazi, hakuweza kufanikiwa, lakini akaweza kupata mmojawapo wa ndugu zake wakamsaidia kumuunganisha katika kazi fulani kwenye kampuni ya masuala ya clearing and forwarding, masuala ya utoaji wa mizigo bandarini na vitu kama hivyo, wanajihusisha na masuala ya mizigo. Kwa akaweza kupata hiyo kazi kutokana na recommendation ambayo aliipata kwa huyu ndugu yake. Na huyu ndugu yake alikuwa na mahusiano ya kuheshimiana sana na ya ukaribu sana na huyu mwenye hii kampuni. Kwa hiyo kimsingi alipata ile kazi kutokana na mahusiano mazuri ambayo hawa watu wawili walikuwa nayo. Akaanza kazi yake, akawa anaifanya vizuri, anaendelea nayo kwa muda ukapita, mwaka mmoja, mwaka wa pili. Kufika mwaka wa pili katikati, akaingiwa na tamaa. Kwanza kazi yake aliyokuwa anaifanya kila siku, yeye alikuwa anafanya kama keshia. Kwa hiyo pale kwenye kampuni kulikuwa kuna transactions za kila siku ambazo zinafanyika, kwa sababu wanafanya clearance ya mizigo kila siku, kuna pesa ambazo zinaingia, wanalipwa na wateja. Kwa hiyo kila siku kulikuwa kuna jukumu la kupeleka pesa zilizoingia kuzipeleka benki, na yeye ndio lilikuwa jukumu lake kubwa la kila siku kama keshia. Kwa hiyo akawa anapeleka pesa benki akiongozana na dereva ambaye ni wa ofisi. Kwa hiyo wanakwenda na gari kwenye benki, wana deposit pesa hivyo. Kila siku ndio ilikuwa kazi yake hiyo. Kwa hiyo sasa miaka miwili na nusu baadaye akaingiwa tamaa, kwa sababu kila siku anabeba zile pesa, akaona kana kwamba ni za kwake, yaani akaingiwa na tamaa ya kuzichukua na kuzifanyia kazi. Akasahau kwamba zile pesa sio za kwake, bali ni pesa za kampuni, na alipaswa kuendelea kubaki mwaminifu. Kama ni kuchezea, alipaswa kuchezea mshahara wake na sio vinginevyo. Lakini tamaa ikamwingia, pengine alipata hata ushauri mbaya kwa watu. Badala ya kupeleka hizo pesa benki siku hiyo, akaamua baada ya kufika benki, si wako na dereva, kafika benki pale, kazugazuga, kaondoka zake kwenda kusiko julikana. Dereva amebaki akisubiri pale, Amesubiri, amesubiri, masaa yanakwenda, na wakati huo unajua kulikuwa mambo haya ya simu za mkononi hayapo sana kama ambavyo sasa hivi ziko. Kwa hiyo dereva baada ya kusubiri masaa mengi akaona sasa hapana, akaingia labda mle ndani kumwangalia angalia benki kwamba atamuona, hayupo. Ikabidi arudi kutoa taarifa kule ofisini kwamba jamani, mwenzangu leo imekuwa tofauti, nimemsubiria deposit hizo pesa tuweze kurudi, lakini nimekaa muda wote huu hajatokea, nimejaribu kumwangalia sijamuona. Kwa akarudisha hizo taarifa, wakajaribu kumsaka saka, haonekani. Kabidi kutoa taarifa polisi kwamba jamani, kuna mtu tunamtafuta hatujaweza kumpata, alikuwa na pesa itakuwa kwenda kudeposit, na tukiangalia kwenye akaunti zetu tunaona kwamba hizo pesa hajadeposit. Kwa hiyo kesi ikafunguliwa, upelelezi ukaanza. Baada ya siku kadhaa, huyu mtu akaja kukamatiwa maeneo ya mkoa mwingine akiwa anakula starehe kwa zile pesa alizopaswa kwenda kuzipeleka benki kwa ajili ya mwajiri wake. Akakamatwa, akawekwa ndani, kesi ikaendelea, kesi ikaendelea. Baadaye kesi imefika mahali hukumu imetoka, amekutikana na hatia. Sasa kutokana na hatia hiyo akafungwa miaka mingi sana jela, maana ni wizi na ulikuwa ni wizi wa pesa nyingi. Basi akaanza kutumikia kifungo, itumikia kifungo kwa miaka kadhaa, miaka ya kutosha tu, mpaka baadaye akaja kupata msamaha wa rais. Unajua Mheshimiwa Rais kwenye nchi yetu anapoingia madarakani mara nyingi wanapata fursa ya kutoa misamaha kwa wafungwa. Kwa hiyo kuna criteria mbalimbali ambazo huwa zinaangaliwa, wale ambao wameonyesha mwenendo mwema, wale ambao wametumikia kifungo kwa muda mrefu, kuna wengine wanakuwa ni wagonjwa sana, na ziko criteria nyingi ambazo huwa zinatumika. Kwa hiyo na yeye akapenyea katika tundu hilo, akaweza kutoka kutokana na msamaha wa rais. Baada ya hapo future yote ilikuwa imeharibika, sababu umri ulikuwa tayari umeshakwenda. Hata kusema atasema aanze kutembeza CV tena kwamba mimi ni accountant naombeni kazi, ikawa ni ngumu. Labda nijiajiri mwenyewe nifungue ofisi yangu, mtaji nao haupo. Kwa ujumla ikawa ni miaka mingi sana ameipoteza ya maisha yake ambayo angeweza kuifanyia kazi za maendeleo na kujiletea maendeleo yeye mwenyewe. Kwa basi mwisho wa siku aliamua kuwa mkulima, karudi kijijini, akawa mkulima wa jembe la mkono na maisha ndio yakawa hivyo. Kwa hiyo ukipima sasa, kabla ya hili kosa kulifanya, mwelekeo wake ulikuwa ni mzuri, kwa sababu kwanza hata pale kazini alikuwa anaaminika sana kutokana na yule aliyempeleka, walivyokuwa wanaheshimiana na huyu mmiliki wa hii kampuni ambaye ndio mwajiri wake. Kwa hiyo future yake ilikuwa inakwenda kuwa nzuri sana. Angeendelea kubaki na uaminifu, angeendelea na kuonyesha bidii ya kazi, lazima tu angepata consideration ya kupandishwa zaidi au kupewa kuaminiwa kwa majukumu mengine makubwa zaidi. Lakini kutokana na hicho alichokifanya, kosa alilolitenda likamgharimu maisha yake yote, likagharimu yale mambo mazuri ambayo yangeweza kujitokeza kwenye maisha yake yakashindwa kutokea kwa sababu ya lile kosa alilolifanya. Kosa lile likamfanya ashindwe kufanya marekebisho. Sasa sisemi kila aliyefungwa akitoka anashindwa kurekebisha, lakini nimetolea mfano kwa huyu, mfano hai kwamba kutokana na kosa hili na kutokana na miaka mingi aliyoipoteza akiwa jela, ilimfanya ashindwe kurekebisha lile kosa na kujenga maisha yake vizuri. Sasa hiyo ni kwenye upande wa kazi. Kuna wengine ambao makosa yanafanyika kwa kuoa au kuolewa na mtu ambaye sio sahihi. Matokeo yake maisha yanakuwa ni ya majuto makubwa, maisha yanakuwa sio ya maendeleo, kwa sababu ndani ya familia kukiwa hakuna amani, maanake hata utulivu wa akili unakuwa haupo wa kumwezesha mtu kufanya kazi vizuri, kufanya kazi kwa utulivu, kufanya kazi kwa ubunifu, inakuwa inashindikana. Lakini vile vile sio wote ambao wanafanya kosa la kuoa au kuolewa na mtu ambaye sio sahihi wanaweza kurekebisha. Mwingine unakuta tayari kuna watoto, Anasema mimi siko tayari kuwaacha watoto wangu wakalelewe na mtu mwingine. Kwa hiyo anabaki katika kuvumilia machungu na matatizo na mambo mazito na makubwa na magumu, kwa sababu tu hayuko tayari kuona kwamba anaachana na huyo mtu na kwamba watoto wake sasa watabaki wakilelewa na mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi aingie hiyo gharama. Lakini yote hayo inatokana na kosa alilolifanya la kuchagua mtu ambaye hakuwa mtu sahihi kwake. Lakini kuna wengine tunaona pia wamepoteza maisha kutokana na kuchagua mwenza ambaye sio sahihi au kutokana na kuwa na mwenza ambaye sio sahihi. Tunaona katika vyombo vya habari watu wanajeruhiana, watu wanaumizana, wengine wanauana kabisa, mke na mume wanafanyiana vitu ambavyo ni vya ukatili wa hali ya juu. Haya yote mimi naamini chanzo chake ni kwamba wamekutana watu wawili ambao hawaendani, lakini walilazimisha au waliamini wanaendana, au hawakutumia vigezo sahihi vya kupata mwenza, wakaangalia vigezo ambavyo kimsingi havipaswi kuangalia katika kupata mwenza, na matokeo yake wakajikuta wamefanya makosa ya kuchagua mtu ambaye sio sahihi, na matokeo yake matatizo makubwa yakajitokeza ndani ya familia yao. Kwa hiyo yako makosa mengi ambayo yanaweza kumgharimu mtu katika maisha yake. Ila nikusihi, unapojikuta umefanya kosa, pamoja na kwamba tunasema kuna makosa ambayo kurudisha nyuma, kureverse ile athari ambayo imeshajitokeza inaweza ikawa ni ngumu sana, au unaweza ukafanikiwa kupambana kurejesha kile ambacho ulikipoteza, lakini usikirejeshe kwa 100%. Na hasa huwa inatokana na watu kutokuwa na ujasiri wa kutosha. Sasa sisi ni binadamu na makosa yanatokea, au makosa mtu anaweza kufanya. Unapojikuta umefanya kosa, jitahidi kurekebisha kadri liwezekanavyo, ili walau zile athari ziweze kuwa sio kubwa kama ambavyo ungeamua kukata tamaa na kusema basi bwana, mimi maisha tayari nimesha yakosea, mimi maisha tayari nimesha haribu. Jaribu kurudi nyuma, jisamehe kwanza, halafu angalia hiki nilichokosea ni kwa namna gani naweza nikachukua hatua za kurekebisha walau hata kwa asilimia fulani, ili nisifeli jumla katika maisha yangu. Utajikuta unaanza kupata ujasiri, unaanza kupata mbinu za kuweza kurekebisha kile ambacho ulikosea. Hiyo ni kama tayari umeshajikuta katika situation fulani kwamba umekosea. Lakini muhimu zaidi ni sisi kama binadamu kujitahidi kujiepusha na makosa makubwa ambayo yanaweza kugharimu baraka zetu ambazo Mwenyezi Mungu alitupangia katika maisha yetu ya baadaye. Tujitahidi kuziepuka, tujitahidi kuepuka hayo makosa ili yasije yakatugharimu na tusije tukajikuta tunaishi maisha ya kujilaumu na kujuta kwamba kama isingekuwa nimefanya kosa hili basi labda maisha yangu yangekuwa hivi na vile. Ninakushukuru sana mpendo wangu kwa kutazama hii video mpaka hapa mwishoni. Asante sana. Kama hujasubscribe, naomba tafadhali subscribe, lakini like hii video kwa sababu ukifanya hivyo inawasaidia kufikia watu wengi zaidi. Share pia na watu wengine, lakini nipe pia maoni yako kama kuna namna yoyote ambayo umeweza kujifunza au chochote unataka kunishirikisha, nitafurahi kusoma maoni yako na nitayajibu pia. Asante sana. Mimi siku zote nawatakia mafanikio. Tutaonana katika video inayofuata.